KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mkoa wetu wa Ruvuma ni salama na utaendelea kuwa salama kwa sababu amani na utulivu ndio unaojenga maendeleo, uchumi na hata sisi wengine kupata fursa hii ya kuabudu na kuendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu. Serikali ya mkoa inaendelea kuthamini mchango mkubwa wa viongozi wa dini katika kuhimiza swala hili la amani, maadili mema na mshikamano wa kitaifa. Na kupitia falsafa hizo mkoa wetu umeendelea kuwa salama na kuwafanya wananchi waendelee kutekeleza majukumu yao kwa bidii na kuufanya mkoa wetu na taifa letu kuwa ni lenye msingi wa maadili, lakini vile vile wenye msingi unaosababisha maendeleo yaweze kupatikana.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ametunasua kwenye ile mizozo mikubwa tuliyokuwa nayo, na hata kwa kauli ya Mufti wakati ananiapisha kuwa shekhe wa mkoa wa Ruvuma aliniambia mkoa wa Ruvuma ni moja ya mikoa mitatu yenye migogoro mikubwa ya Waislamu Tanzania. Kwa hiyo moja ya kazi ya ni kuuondoa mkoa wa Ruvuma kwenye level hiyo na kuuleta kwenye nafasi nzuri. Na mimi kwa kushirikiana na viongozi wenzangu BAKWATA mkoa, lakini BAKWATA wilaya zote, na kwa ushauri wenu serikali, hakika Waislamu sasa wamekuwa salama, wanapendana, wanashirikiana na wamekuwa wamoja katika kuendesha mambo na shughuli zao za kila siku katika kuunga mkono juhudi za serikali za kuwaletea wananchi wake maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na hayo, changamoto za kawaida hazikosekani. Bado tupo baadhi ya Waislamu tuna chuki za hapa na pale, aidha dhidi ya viongozi au wenyewe kwa wenyewe, lakini haya hayawezi kuisha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.